Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa sana kwenye nchi hii. Sisi wananyanda za Juu Kusini hatuna tunachomdai, bali anatudai sisi mwaka 2025. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapa leo hii nitayasema machache tu, na haya kwenye mkoa huu amejenga madarasa zaidi ya 2744. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hajaishia hapo, amejenga mabweni maabara zaidi ya 30 na mabweni zaidi ya 25. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Katibu Mkuu, shule mpya zilizojengwa chini ya Uviko 19 zaidi ya shule 30 kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Nani kama Rais Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Katibu Mkuu, hivi sasa tunaendelea kukamilisha ujenzi wa shule bora za msingi ambazo zinajengwa ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Hivyo kwa mjumuiko huo zaidi ya bilioni 25 zimeletwa ndani ya mkoa huu. Makofi mengi sana kwa rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hajaishia hapo, amekwenda kwenye sekta ya afya. Vituo vya afya vilivyojengwa ndani ya mkoa huu zaidi ya 26. Ukienda mpaka kambi Katoto kule kuna kituo cha afya ambao zaidi ya kilomita 300 kutoka hapa. Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwenye ujenzi wa haya hizo vituo vya afya zaidi ya bilioni 3.7 Mheshimiwa Rais katoa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, zahanati zaidi ya 30 zimejengwa ndani ya mkoa wetu. Hospitali za wilaya 4 zimejengwa ndani ya mkoa wetu. Lakini pia amejenga jengo la mama na mtoto ambapo sasa hivi akina mama wakitaka kujifungua wanakwenda hospitali ya Meta ambayo inahudumia kanda nzima nyanda za juu kusini, ambapo ametoa zaidi ya bilioni 11.7. Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais kwa kuwajali akina baba ili wasiwe na mawazo wakati wake zao wanajifungua, Mheshimiwa Rais ameamua kufanya jambo la ajabu na ni zito sana. Amewawekea chumba maalum cha baba kwa ajili ya kusubiria wake zao wanapojifungua ili wakashuhudie kazi kubwa inayofanywa na wanawake. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya zaidi ya bilioni 12.7 Mheshimiwa Rais wetu ameleta, ambapo tunajenga zaidi ya surgical wards pamoja na majengo maalum kwa ajili ya ICU na kadhalika. Haya yote ni mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na rais wetu mpenzi ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Mbeya oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna majengo kama vile ya EMD ambapo jengo la EMD Mheshimiwa Rais wetu ndani ya mkoa ameleta zaidi ya bilioni 13. Hapo vipi ndugu zangu? EMD ni majengo ya dharura. Ukipata ajali ya gari, ajali ya pikipiki na kadhalika, cha kwanza unapeleka kwa ajili ya huduma maalum ya dharura ya EMD. Mheshimiwa Katibu Mkuu, usambazaji wa maji vijijini zaidi ya bilioni 9 Mheshimiwa Rais wetu ameleta kwenye mkoa huu. Lakini sambamba na hilo, tumeanza ujenzi wa chanzo cha mto Kiwira zaidi ya bilioni 117 zimeletwa ndani ya mkoa huu wa Mbeya, ambao utahudumia ndani ya mkoa wa Mbeya kwa ujumla, lakini pia na sehemu ya mkoa wa Songwe, ambapo mradi huu unatekelezwa tayari, mkandarasi uko site na zaidi ya lita milioni 200 zinaenda kuzalishwa. Hivyo 100% ya watu wa jiji la Mbeya watakuwa wanapata maji safi na salama. Makofi mengi sana kwa kipenzi chetu Dr. Samia. Lakini kwa Mheshimiwa Rais wetu hajatuacha kwenye swala la umeme. Vijiji vyetu vyote ameamua kutuletea zaidi ya bilioni 60 kwenye miradi ya umeme ya REA ambayo ni umeme vijijini. Lakini sambamba na hilo, zaidi ya bilioni 23 zimeletwa kwa ajili ya umeme ambao ni densification, ambao umeme ni asilizi. Lakini ameleta umeme program nyingine kwa kuangalia wananchi wa hapa mjini, maeneo mengine ya pembezoni kidogo tulikuwa na changamoto ya umeme. Kuna mradi unaitwa Urban Peripheral ambapo zaidi ya bilioni 10 kazileta kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Katibu Mkuu, iko sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais wetu kwa Tanzania nzima ametoa zaidi ya bilioni 150 kwa ajili ya mbolea ya ruzuku. Hapo wananchi Hao mashahidi, ukienda Rukwa wanajua umuhimu wa mbolea ya ruzuku, ukienda Iringa wanajua umuhimu wa mbolea ya ruzuku, ukienda Songwe wanajua umuhimu wa mbolea ya ruzuku, ukienda Njombe na Mbeya wote wanajua umuhimu wa mbolea ya ruzuku na Iringa. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amesababisha mpaka vizazi ambavyo vilikuwa haviwezi kulima hata eka 5 wamelima mwaka huu, na hali ya chakula mikoa ya nyanda za juu kusini, sisi ni vinara, tuko vizuri sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, fikishia salamu kwa Mheshimiwa Rais. Sisi kama Mbeya tumepokea zaidi ya bilioni 60 kwa ajili ya kusaidia masuala ya mbolea, ambapo mwaka huu tunatarajia kuongeza uzalishaji kwa maana ya programu ya mbolea ya ruzuku. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya nyanda za juu kusini. Lakini pia kuna bei ya mazao. Leo hii kakao mkoa wa Mbeya imefikia bei kutoka bei ya shilingi 1500 mpaka 2000 mpaka kufika shilingi 7322. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kusimamia bei nzuri ya mazao kwenye nyanda za juu kusini na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Lakini pia ndugu zangu, hivi karibuni jana nimezindua mpango wa NFRA katika kuhakikisha kwamba wanalima, wanavuna, wanauza sehemu nzuri. NFRA, Mheshimiwa Rais wetu ameipa bilioni 320 kwa ajili ya kununua mazao ya wakulima. Nani kama Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia? Na hivi karibuni maana ni kwamba hapa ndani ya mkoa wa Mbeya peke yake na mkoa wa Songwe ameleta bilioni 37 ambapo tunakwenda kununua mpunga zaidi ya tani 31,000 ili wananchi wetu wasipate shida ya bei. Na bei, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kilo moja shilingi 1100 mpaka bei ya jana ya mpunga, bei ambayo imechangamka kweli kweli. Hali kadhalika hata mahindi zaidi ya bilioni 13 amezileta mikoa hii ya Mbeya, Songwe na Njombe. Kwa maana hiyo basi, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anapiga miguu yote kushoto na kulia na ni mshambuliaji mkali kama Mayele. Asante sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, iko kazi imefanyika na Mheshimiwa Rais kwenye nyanda za juu kusini. Tarehe 16 mwezi wa 5 tumekwenda kushuhudia utiaji wa saini ya barabara njia 4 kuanzia Igawa mpaka Tunduma, ambako kumekuwa na changamoto kubwa ya barabara na ajali nyingi. Mheshimiwa Rais wetu anakwenda kujenga hii barabara ambapo zaidi ya kilomita 218 na tayari mkandarasi ameshatambulishwa, ambapo kuanzia Igawa mpaka Tunduma barabara 4 na barabara ya mchepuo kuanzia Mlima Nyoka mpaka Songwe. Lakini hajaishia hapo, Mheshimiwa Rais ameongeza kazi nyingine, amejenga uwanja wa ndege wa Songwe ulioko ndani ya mkoa wa Mbeya ambapo zaidi ya bilioni 32 ametoa. Tumejenga terminal building ya kimataifa ndani ya uwanja wa ndege wa Songwe ulioko ndani ya mkoa wa Mbeya, runway ya kisasa, ndege A na Airbus sasa zinatua ndani ya mkoa wa Mbeya. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu wana Mbeya, sisi hatuna tunachomdai Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Tunachomdai sisi hatuna. Sisi tunachotakiwa sisi tuhakikishe tunampa kura za heshima mwaka 2025. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naitwa Comrade Juma Zuberi Homera, bingwa vita. Asanteni sana.